Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yes, nimepata ujumbe wa Tanasha ambao wameweza kuweka kupitia upande wa Insta story, na ujumbe huu ni kama Tanasha anakataa kwamba yeye hawezi kuwa mnafiki na pia hawezi kuwa mtu mbaya kwa mtu yoyote yule ambaye anamtendea maovu. Ngoja nisome ujumbe alafu tutaendelea. Aliandika hivi: I can't stand a snake dissing but yet smile in your face type of a person. I believe those people outweigh the good people in this world. Kwamba siwezi kusimama kama nyoka na kudis, au sio, katika sura yako, au sio? Yani kwamba kuna yule mtu ambaye waga anamdisi mtu mwingine, au sio bwana? Lakini pia lakini anaamini kwamba watu wa namna hiyo ni watu ambao yani hawana uwezo, au sio bwana? Lakini pia watu wema katika hii dunia, watu hao inawezekana hawapo, au sio? Kwa hiyo ni watu wachache sana ambao huaga hawadisi watu wengine. Na pia kiukweli watu wanaodisi watu wengi ni watu wengi, yani ni wengi mno kuliko ambao hawadili na vitu vya watu. Sasa huu ni ujumbe atakuwa anawapelekea wale timu Zari ambao wameonekana kumshushia madongo ya hapa na pale, kwamba ni watu ambao wamekuwa wakimdisi sana Tanasha Donna Oketch, na ameonekana kuwajibu, au sio? Kuwajibu kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wakimsema vibaya, lakini pia ni watu ambao wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na swala lake pamoja na Simba, au sio? Sasa this manake ni disrespectful au criticize, yani kumcriticize mtu, au sio? Yani kumcrush kitu ambacho anakifanya, au sio? Lakini kingine ni kwamba katika neno la Kiswahili, kwa sababu tunajua kuna wengine ambao hawafahamu kuhusiana na kitu kinachoitwa criticize kwa Kiswahili ni kukosoa, au sio? Ni kukosoa. Sasa najaribu kunyambua maneno alikuwa ameandika Tanasha Donna Oketch kwamba hawezi kusimama kasimama kama nyoka ambaye anadisi lakini katika uso wa mtu, lakini ana believe wale watu wamekuwa hawapo katika dunia hii. Kwa hiyo kuna watu ambao wamekuwa wakikosoa mambo ya wengine na wamekuwa wakikosoa haso za watu wengine, na watu hao ni wengi sana duniani. Na kiukweli mtu ambaye huwa hazungumzii mambo ya mwingine, yani mtu ambaye anazungumza mambo ya watu wengine ni mtu mbaya sana. Na anasema watu hao kiukweli wametoka kwenye hii dunia, yani ni watu ambao sio duniani, ni watu wanyama kabisa. Kwa sababu kwa nini mtu umdisi mtu mwingine? Na hili jambo linaonekana hata kwa wale wanafamilia ambao wamekuwa kidisi haso za Tanasha Donna Oketch. Lakini pia hata katika mahusiano yake yeye pamoja na Diamond, kuna watu ambao walikuwa na diss kwamba inawezekana ipo siku moja atakuja kuachana na Simba, au sio? Kwa hiyo baada ya kumkosoa kwa muda mrefu sana, na alikuwa anawaambia kabisa kwamba mimi siachiki na mimi niko na Simba, lakini ya Mungu mengi, Simba aliamua sasa kuonyesha kwamba yuko na Zari, lakini yeye mwenyewe amesema kwamba siachiki, manake anaamini kabisa kwamba hawezi kumwacha Simba, labda Simba mwenyewe ndio azingue. Kwa hiyo Simba mwenyewe ndiye aliyezingua na akaonekana kama hamjali, na baada ya hapo tukaona Simba akiwa na hangout pamoja na Zari, kitu ambacho kilionekana kumkasirisha zaidi na kuamua kumblock na kufuta picha zote, na akaamua kuweka mipaka kati ya baba pamoja na mtoto. Nazungumzia Naseeb Junior pamoja na baba yake, au sio? Kwa hiyo tunaona ameweza kuweka mpaka, na pia tunaona kabisa ni kwamba hata yale mawasiliano kama ilivyokuwa zamani, kutumiwa Mama Dangote kutumiwa video na Tanasha Donna Oketch yameonekana kupungua kwa kiasi kikubwa, na inasemekana kwamba Mama Dangote naye pia ameonekana kumkosoa zaidi Tanasha Donna Oketch. Kuna vitu ambavyo Havijakaa sawa kati ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Zari the Boss Lady, no, pamoja na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo kukosoana huko na ugomvi wa hapa na pale ndio unaofanya Tanasha Donna Oketch kuonekana kabisa kwamba sio mtu. Kwa hiyo hata alivyoanza muziki tunaona baadhi ya familia ya wanafamilia wakaanza kusema kwamba Tanasha hana kipaji cha kuimba, anatakiwa atulie nyumbani apike chakula kwa ajili ya mme wake, lakini pia hataki kujihusisha katika activities nyingine ili aweze kulea familia. Lakini Tanasha aliamua kukataa na kusema kwamba yeye hawezi kuachana na muziki na ni ndoto yake ya muda mrefu, na ndio maana akaamua kuendelea na muziki. Japo amepitia changamoto nyingi sana, lakini kiukweli ameamua kupambana kwa udi na uvumba kuhakikisha kabisa kwamba anafikia yale malengo yake na ndoto zake za muda mrefu, kwa sababu tunajua watu wengi wanakosoa ndoto za watu, na wanapokosoa ndoto za watu inamaanisha kabisa kwamba hawataki watu hao wafanikiwe, na mafanikio hayaji kwa bla bla au kwa maneno maneno. Mafanikio yanakuja kwa action na pia kujitoa na kuamini katika ndoto zako. Kwa hiyo Tanasha na imani kabisa atakuwa anaamini katika ndoto zake, na ndio maana ameamua kuwa strong, lakini pia ameamua kutojali wanazungumza nini wale walimwengu, au sio? Na tunaona anapambana sana katika muziki wake, japo anajitahidi. Kuna watu wanasema kwamba ni mwanamke ambaye anajiona sana na anajifanya kwamba hawezi yani hawezi kuacha muziki, lakini wengine wanasema kwamba hawezi kuimba na vitu kama hivyo. Lakini sasa kilichokuja kutokea ni kwamba sasa hivi Tanasha Donna Oketch ana management yake, lakini pia anatoa ngoma zinaenda town, lakini pia bado ana hustle kuhakikisha kabisa kwamba anafikia yale malengo ya muda mrefu. Kwa hiyo hili ni dongo kwa timu Zari ambao wamekuwa wakimponda sana na kwa muda mrefu sana, na lengo lao ni kuhakikisha kabisa kwamba wanaweka barrier kati yake yeye pamoja na Simba, na wamefanikiwa kwa kiasi kidogo, lakini ya Mungu ni mengi, kwa sababu dunia bado inazunguka na maisha bado yanaendelea. Kwa hiyo kwa lolote lile inawezekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch akaweza kurudiana na Simba, na tunaona kuna namna inafanyika kuhakikisha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch naye pia anakuja kumtembelea Simba kama alivyofanya Zari, na inawezekana kabisa kwamba kama ujio wake akija hapa Tanzania pengine inaweza kumfanya Tanasha Donna Oketch kuwa katika sehemu salama. Atakuwa katika sehemu salama, na pia ni kitu ambacho kitamfanya hata Naseeb Junior naye pia kuwa katika mazingira yaliyo bora, kwa sababu mazingira ya mtoto huwa yanategemeana na mzazi anavyokuwa anamlea. Na hata pia tunaona hata familia ya Diamondplatnumz inaonekana kumsifia Tanasha kwa malezi ya Naseeb Junior. Kwa hiyo mimi sina mengi, dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia kengele itatokea hapo mbele, nayo pia utaibonyeza ili kupata notification zote zinazotoka hapa ndani ya Mtoto